Unajua kuna wakati katika maisha unaweza zania umefaulu, unaweza kuzania umefika, lakini Bwana anauliza, hauoni kilicho mbele yako?
There are times in life you might think that you have made it. You might think that you've come to the... And Jesus is asking, can't you see what is ahead of you?
Hauoni?
Are you not able to see?
Na hiyo imekuwa matatizo kwa watu wengi.
And that is the problem of so many people.
Wakati Mungu tu anamuinua kidogo,
When just God lifts you as a small step, you begin to forsake him.
anaanza kumwacha Mungu, kwa sababu anaona majengo, anaona mafanikio, anaona sihitaji mtu na sihitaji Mungu.
Because you are seeing, looking at property, you are looking at every success, and you think that I don't need anybody, I don't need God.
Lakini acha nikuambie, hakuna chochote chini ya jua kilicho cha uthamani pasipokuwa na Mungu.
But let me tell you, there is nothing new under the sun that is so worthy without God.
Ni kazi bure,
It is vanity.
ni kazi bure.
It is all in vain.
Kama ungelijua, ungemtafuta Mungu hata kwa tochi, mahali anapopatikana ukutane na yeye, kwa sababu yeye ndio salama,
If you have known, you will have sought of the Lord, even using your torch, in any point that he can be found, that you may meet him, because he is the only safe place.
yeye ndio kila kitu.
He is everything.
Kuishi kwetu ni yeye, kwa sababu jinsi ulivyo hauwezi jiongeza hata nywele moja katika kichwa chako.
Our life, he is him. Because the way you are, you cannot even add an inch, even an inch on your head.
Jinsi ulivyo
The way you are,
hauwezi kujisaidia.
you cannot help yourself.
Kuna msemo unasema, asema jisaidie na Mungu atakusaidia.
There is a saying that says that help yourself and God will help you.
Nani alikuambia kama wewe unaweza kujisaidia?
Who told you that? That you can help yourself.
Ulipolala nani alikuamsha?
When you slept, who woke you up?
Ulistuka tu ukaona pambazuka.
You just happened and you saw a good morning.
Haukujisaidia mahali ili uweze kurudi.
You didn't help yourself anyhow for you to come back to life. No way.
Ulipoamka ukaingia kwenda kuoga, si kwa sababu unajisaidia, kwa sababu kuna mtu ambaye amekaa mahali anatamani sana ili aende kuoga, lakini miguu inakataa, mwili unakataa,
When you woke up and you went to take your shower, not because you're helping yourself, because there's somebody that is seated somewhere. He really admires to go and even have a shower, but he cannot walk. The entire body cannot function.
hawezi.
No way.
Kwa hiyo unapoona unapiga hatua moja,
And therefore, when you see yourself making even a step, it is God.
ni Mungu, si kwa sababu unajisaidia.
It's not because you're helping yourself.
Mara nyingi tumejidanganya, tumemsahau Mungu katika maisha yetu.
Sometimes you have lied to ourselves, and then we forget God in our life.